Mtazamaji wa Global TV, mapenzi ni hisia za dhati ambazo hujenga na kuangusha, lakini pia ni nguvu inayoweza kuleta furaha au huzuni katika maisha. Hii ni hadithi ya Longino Benedicto na mkewe Brandina Benedicto, wanandoa waliokuwa wakijivunia upendo wao wakiishi katika kijiji cha Kabulala, kata ya Kishanda, wilayani Muleba, mkoani Kagera kwa miaka mingi. Walikuwa wakiishi kwa furaha na kutunza familia yao, wakiwa na uhusiano wa kipekee uliojengwa kwenye misingi ya upendo kweli na uaminifu pamoja na dini. Lakini kama ilivyo katika maisha, kila hadithi ina mwisho wake. Katika kijiji cha Kabulala, tukio hili liliwashangaza wengi, kwani wanandoa hao walifariki kwa mpigo, yaani kwa siku moja, kwa kupishana masaa machache tu, huku Longino amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 84 na mkewe akiwa na miaka 77. Na hii ni historia ya wanandoa hao ambao wameacha hadithi na kumbukumbu ya nguvu ya upendo na mapenzi katika maisha. Imeandaliwa na Dennis Deus kutoka Kagera. Mimi ni Onesmo Sangalali na hii ni Global TV.
Namba moja, kuzaliwa kwao. Marehemu Longino Ndibalema Benedicto alizaliwa mwaka 1941 katika kitongoji cha Buyanzi, kijiji Kabulala, wilaya ya Muleba. B yake. Marehemu Blandina Wekisha Felician alizaliwa mwaka 1948 katika kata ya Buganguzi, wilaya ya Muleba. C yake. Marehemu Longino Ndibalema Benedicto katika ujana wake, baada ya kumaliza elimu ya msingi, aliajiriwa katika kampuni ya KCU na alikuwa akiendesha magari katika kampuni hiyo. Lakini katika hapo msoma historia anakoleza kidogo kwamba Mr. Longino ndiye mtu wa kwanza katika kijiji hiki kuingiza gari na ndio aliyoleteleza kutengeneza hii barabara tunayoshuka kuelekea shule ya msingi Ganya Mkanda. Kwa ni mtu wa kwanza kuingiza gari, lakini pia ni mtu wa kwanza kuingiza unga wa super ndani ya kijiji hiki. Marehemu Longino alibahatika kumuoa marehemu Blandina Wekisha Felician. Katika ndoa yao walijaliwa kupata watoto kama ifuatavyo. Walipata watoto wa kiume 7 na wa kike 7, wajukuu 60 na vitukuu 58. Jumla wameacha uzao wa watoto 125. Tusikilizane kidogo niendelee kuwapa dondoo. Marehemu Mr. Longino Ndibalema Benedicto pamoja na Blandina Wekisha Felician, kipindi cha ndoa yao walikuwa wakipendana sana. Alipokuwa Longino anatoka kazini, alikuwa anakaa anafanya kazi, anakaa Bukoba mjini, mara yuko Uganda katika shughuli hizo za KCU. Walikuwa wakitembea pamoja katika safari zao za kijijini, iwe ni kwenda kanisani, iwe ni kwenda kujiliwaza liwaza, au tuseme kwa mara mara, si ndio? Lakini pia kwa sababu tujaanza ibada, walipokuwa wanaenda kwenye karinya, sawa, walikuwa na gilasi zao maalumu, na sio kwamba zilikuwa ni za kudumu. Kila wanapotoka wanatoka na aina nyingine. Na katika usafi hakuna mtu ambaye amewahi kutokea ndani ya kijiji hiki kwa usafi wa wao watu wawili. Katika kukoleza, wakikuchukulia nguo ya Blandina ya machoko, wakina mama mnaifahamu machoko nyeupe ile, utazani imetoka dukani sasa hivi, na aliitumia sana. Baada ya hayo tuingie kipengele namba 2, kuugua kwao.
Katika kuugua kwao, aliyeanza kuumwa au kuugua ni marehemu Brandina Wekisha Felician tangu mwaka 2021. Familia ilifanya jitihada za kumpeleka katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu, lakini mwisho ikaonekana arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, mume wake Longino aliendelea kumhudumia vizuri kwa kushirikiana na watoto wao. Ilipofika Januari 2025, marehemu Longino naye akaugua, akapelekwa hospitali ya Rubya. Usiku wa kuamkia tarehe 31 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 9 akakata roho. Wakafanya utaratibu wa kumtunza na kurejea nyumbani. Walipofika hapa nyumbani muda wa saa 2 asubuhi, hali ya Brandina ikabadilika. Kwenye saa 3 naye akakata roho. Hivyo historia ikaandikwa ya bwana na bibi kufariki wote kwa siku moja kwa kuugua. Tuwape makofi yao jamani. Wewe utakufa na mke wako. Mnaahidiana siku ya ndoa, lakini ni ngumu hiyo. Hivyo basi, marehemu Longino Ndibalema Benedicto amefariki akiwa na miaka 84, lakini pia marehemu Brandina Wekisha Felician amefariki akiwa na miaka 77. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.